Mtazamaji wa VOP TV, lakini katika sherehe za elimu bila malipo kuna mambo mbalimbali tunaona kama kuna sherehe za ngoma, kuna michezo aina mbalimbali, lakini hapa tunaye mwanaspoti pia amekuja kushiriki katika elimu bila malipo. Alaikum. Mambo mzima?
Zima.
Naona umependeza, umevalia kimwanaspoti.
Eh.
Unaonaje maadhimisho ya elimu bila malipo?
Sawa tu na haya. Naona sawa tu.
Unaona ni sawa? Unamwambia nini Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuandaa haya elimu bila malipo?
Mm.
Na mtazamaji wa VOP TV, tumemwona mwanaspoti ana shauku, ndio maana unamkuta hawezi hata kuongea kwa ile bashasha aliyokuwa nayo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Salama.
Salama.
Naona umevalia uniform kupendeza.
Ni kwa ajili ya elimu ya bila malipo.
Unayazungumziaje maadhimisho ya elimu bila malipo?
Nazungumzia kuhusu elimu bila malipo kwa wanafunzi wote.
Ni kweli?
Kweli.
Shukran sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji wa VOP TV, lakini pia tunamwona mzazi hapa katokea katika mlango wa Amani anaingilia ndani, na je, atatuambia nini kuhusu maadhimisho ya elimu bila malipo? Shikamoo mamangu.
Marahaba bila.
Nzuri, salama.
Vipi hali? Pole na kazi.
Haya, asante. Ni jukumu.
Majukumu. Sherehe nzuri.
Unazungumziaje elimu bila malipo?
Nzuri tu. Elimu malipo ni mzuri. Na hapa wanatoka watu mbalimbali. Hivi ninavyokuambia mie natoka Pemba na watoto wangu, mjukuu wangu yuko anatoka huko huko.
Ndio.
Amekuja kwa sherehe. Ndio hapo.
Unamwambia nini Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuandaa haya maadhimisho ya elimu bila malipo?
Nampa pongezi sana, tena kubwa sana. Mwenyezi Mungu amweke pema anapokwenda.
Ndio.
Popote pale, ikawa duniani huko, ikawa duniani ya akhera. Pia nampongeza. Amweke pema anapokwenda.
Ndio. Asante. Naam.
B. Ni mwalimu wa maandalizi na msingi. Tumekuja hapa, hii sherehe ni ya kwetu sote, hususan sisi walimu pamoja na wanafunzi wetu, kama alivyotangaza rais wetu wa kwanza marehemu Abeid Aman Karume siku ya leo kuwa elimu ni bure. Kwa hiyo na sisi tumekuja hapa kusherehekea elimu yetu kwa pamoja, watoto, vijana, wazee, sote tunaisherehekea siku hii tukiwa na furaha kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa ushauri wangu au namwambia rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kwamba sherehe hizi ziendelezwe na zidumu vizazi hadi vizazi vinavyokuja, kwa sababu hii ni siku maalum ambayo imetutoa katika ukoloni na kutuweka tukiwa huru, walimu pamoja na wanafunzi na wazazi kwa jumla. Kwa hiyo sherehe hii inatupa moyo sisi walimu kuona ni jinsi gani watu wanapata muamko wa kuamka kuikumbuka siku hii ya elimu bure bila malipo.
Ndio.
Na naomba rais wetu aitizame kwa hali ya juu kama alivyokipa kipaumbele elimu kwa kutujengea majengo mbalimbali ya ghorofa. Sasa hivi tunasoma kwa amani, wanafunzi wanasoma kwa amani, alhamdulillah, tunashukuru. Pia wanajifunza kwa uweledi, tunashukuru sana.
Mwalimu. Lakini pia baki hapo hapo katika runinga yako ya VOP Online TV, tunaona ambapo watu mbalimbali wanaingia katika kiwanja cha Amani, walimu, wanafunzi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.